Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia, nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani,
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi?
Safi.
Ha, hii mizigo ya kwangu?
Mbiashara voi.
Sasa biashara ya nyumbani kwangu vipi tena?
Ka, tuseme vibaya, tuseme huwezi kuwa mteja. Mie ninakuletea hivi uangalie vyote. Hapa kuna unga ngano, kuna mchele, kuna na sukari hii hapa. Ninakuletea angalau kwa wiki mbili viweza kutimiza hivi. Maana uwe na mumeo tu, hamna hata mtoto.
Ah, kusema ukweli mie pesa sina.
Kwa hiyo
Kwa hiyo vipi na pesa sina? Labda upeleke kwa majirani huko. Wanaweza akanunua.
sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mie kurandaranda na mizigo sasa nishachoka. Sasa kwa mfano mimi hapa nikasema nafanya ihsani ya kukugeia hivi, nitakuwa nafanya makosa?
Ah, hujakosea. Mtu hakatai cha kupewa.
Basi chukua.
Vyote.
Chukua.
Basi asa.
Unga huo.
Nauona. Asante.
Sawa.
Mungu akubariki. Na kama utakuwa na moyo huo, Mungu akuzidishie.
Asante bana. Haya tu.
Basi karibu.
Tubarikiwe sote.
Karibu.
Haya haya.
meniweka hatiani, wizi nilipova kuwadha.
Ama mwaka wa hasara ni hasara tu.
Haya hasara gani? Wakati huu ni mwaka wa neema na kila mmoja afurahia neema zilizopo. Wasema ni mwaka wa hasara.
Kama mwaka wa neema, mwaka wa neema kwa wengine tu, lakini mie kwangu ni mwaka wa hasara, tena hasara kubwa.
Maana ninakwenda huko bondeni, muhogo wangu wote kankwenda ntuka na ung'oa, lakini niachia zile mbegu.
Mie sitakisema nkaja nkaonekana na mdomo mchafu, lakini siku zote huwa nakwambia muhogo si jambo, na kama muhogo ni mali ya maana hasa isangalimwa bondeni mbali bila ya mlinzi. Watu walipoona kwamba muhogo hauna thamani, wauchukua na mabegu wakauweka huko. Sasa muhogo ushangolewa, wataka kwenda polisi?
Mie sendi polisi. Maana aliyeua muhogo wangu mie semuona. Hana polisi ndazingani.
Basi hapo mshukuru Mungu.
Nishashukuru alhamdulillahi rabbil alamina, ndio hasema rudi huku kwangu. Handa kafanyaje?
Haya, sasa na mie nisikiliza. Unkuja na yako ashamaliza, na mie nataka nikupe yangu. Nakuja na hivi vichele. Nataka ukakae unifufurishie ili nile kidogo, nikaenda nikikaa kwenye ile baraza ya kahawa. Ah, nasahau vyo. Siku hizi ni Ramadhani hapa kahawa. Ile baraza wacheza karata pale. Nikikaa pale waseme he, Maulidi neka nkuja ngangari. Hata tukicheza hapa hatumfungi.
Haya mimi hapa nilipo ninakuja na yangu. Yaliyokuwa ya manufaa kumbe wewe hata hunayo. Haya bwana wewe, uchukue vichelenga vifufurisha vifunga.
Shafunga he.
Una uzuru gani huo? Wewe untunke mpaka wewe na uzuru.
Sasa weye wataka nitukana. Kwa sababu wewe uzuru usemo wewe ni matusi.
Waharisha.
Siharishi, lakini tumbo laniditima. Na ndio maana nikasema nakuja na hivi vichele unifufurishie. Nikishakula tu basi tumbo langu litatulia. Tena hivyo ukivifufurisha kidogo, ujitahidi ukamulie shungwa na ile chumvi ichachue chachue kidogo, ngila na misapata marupurupu hakupurika umu, hata nkibdambia sikamatwi.
Ila hana haya vyo mtu nzima. Amba nichukulia vipi tena vyako kanifufurishie? Mimi sasa ndivifufurisha. Kwanza leo huzamu hapa. Vichukue uende ukavipeleke kwa huyo mkeo kidonda. Mkeo mpendaye atakwenda kufufurishia. Mimi sivifufurishi.
Binamize, kushesahau kauli yangu ya jana kwamba mie ni mumeo na kawaida ya mume atakiwa atiiwe. Wewe mbona humtii mumeo ye? Kila siku mpaka tugombane? Hivi vichele kavifurishe. Utavifufurisha huvifufurishi?
Mimi sivifufurishi kwa sababu kushazoea. Kukicha asubuhi binamize mkwazia, binamize mfufurishia. Mimi jambo hilo silifanyi tena. Kama nishafanya naifanya hiyo zamani, sasa hivi sifanyi tena.
Nakuuliza tena, hivi vichele utavifurisha huvifufurishi?
Sasa vifufurisha.
Ah! Wakuwa hugonjwa wewe? Haya sawa.
Sasa vifufurisha. Ayali yakwambia mimi tuseme wewe kuumiza. Tena mbega fufurisha vichele ina maana hata hunayo. Mimi sasa vifufurisha vichele. Mpita.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Haya, la Aziz. Futari hizi hapa. Najua wa furaha ya nyumba huletwa mwanamme. Na mimi jana niliona wazi kwamba ulikukasirika kwa sababu ya futari moja ya mhogo. Sasa futari uzipendazo hizo hapo.
Umu mbona kumfunga funga umu?
Maharagwe ya.
Hani hizi mbili tu hakuna nyingine?
Kungu ataka nichomokea tena. Wewe mbona hushi wasiwasi? Ukiletewa moja wataka mbili. Ukiletewa mbili wataka ongezeko. Wajachali ni hasa wewe wahaka. Basi kama usemavyo kwamba hakuna nyingine bado haijapatikana. Haya, tuseme hizo hebu zipika.
Ah, tazipika. Maana mimi kwa maharage. Ah, maharagwe nayapenda sana. Takwenda yapika. Na mchele daku mbona siuoni?
Utafikaje hesabu ya 10 kama hujaanza na moja? Kwanza pika hiki kilichopatikana. Suala la daku, masuala mengine hayo kwanza futari, halafu daku ndio itafikiriwa kwa sababu yaliwa usiku wa manane huko.
Ah. Mimi nitaka nijue tu kama ipo napika vipi na kama haipo napika vipi. Mjipange njikoki.
Basi mpaka sasa mimi sijajua kuwa ipo au haipo. Tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anayejua. Ikipatikana sawa, haipatikana pia fahuwa.
Ah. Fanya iwepo tu.
Kama haipo
Ndio iwepo kusudi. Tena usije kwa mchele mtupu kama ndio dono ndege. Fanya ngana vidagadaga vya kudasia dasia.
mbona sifa hapo.
Anavyapatika tu. Ah. Ndio motoni hawa.
Haya sasa kake, kila kitu kishakaa sawa. Kazi ishafanywa ishakamilika.
Nipa pesa.
Amana yetu hii.
Mzani nizi.
Kunipa biashara mwenyewe, kunambia nende nikauze pesa nikuletee. Pesa napata hizo hapo mie.
3,000. Vitu vya 30,000 kunoza 3,000.
Aka, si ninakwambia pale pale mie. Vitu hivi vishafunguliwa, vishatumika hivi. Ukivipeleka dukani au ukimpelekea mtu, havinunuliwi kwa pesa nyingi. Mimi napata pesa hizo hapo.
Kilo ya unga siku hizi ya karibia 3,000. Na zile hazikipungua kilo 4. Hiyo kilo ya mchele siku hizi kama huna mbio za kufukuzia punda basi huipati. Basi wewe vitu vya 30,000 wanijia na 3,000. Ah, fabi tawire. Tena tawire tawire tawi. Kunitawiza hasa.
Sasa kakema huu, tuseme huniamini?
Kukuamini? Ah, mwanzo nilikuwa nikikuamini lakini sasa hivi hasa sikuamini tena. Uaminifu unaondoka hasa. Haiwezekani hivi sivyo. Hebu tia mkono mfukoni, hebu toa hizo zilizomo.
Humu hamuna nyingine.
Tia mkono mfukoni, toa hizo zilizomo, zimomo.
Haya.
Hakunaipata wapi?
Mie shetani namjua. Na uliponipeletea vile vitu tu, ukaniambia hivi chukua uende ukauze. Najua ukishapata pesa uenda nunua hii.
Ah, nakubali. Weye shetani wangu wanjua. Tena huhitaji cheu, ukimpigia dutu tu basi yapanda. Sasa naanza kukuelewa.
Na naitoa mbali hivyo hiyo. Nanuma numa huko mpaka ninaipata, nasema hapa kutakuwa kushamaliza kila kitu.
Ah, najua. Najua hasa. Wewe nenda.
Haya.
Tutaonana kwa kisha.
Nikamfata
Zangu nikupe kichaka, acha kwa bijuso. Hujapita siku hizi?
Kwa siku hizi mbili hapa sijapita.
Ama nakwambia ntungia afanye israfu yule. Wallahi saa hizi ninapita pana vyakula vya posho kuku. Futari ya jana hiyo. Ndivyo hivyo afanyavyo.
We, usinambie. Kumbe mide ina roho mbaya ile eh? Tena nakwambia ina roho mbaya. Maana kwenda ukaomba kile kitunguu, wao kila siku hawana. Ukifika hodi na kuja hatuna. Ta hujamaliza kusema lile utakalo. Lakini wachukua vyakula kina wakivimwaga na nna hiyo.
Je, uko kulia udende wa maisha kila siku? Maisha wao walia udende.
Ah, wafanyavyo sivyo. Si yetu akatwa sonaonekana watoto kina tukihangaika. Baada ya kuja kutupa na sizo futari. La wapika vyakula vingi watu wawili tu walio mhabasi ngupika futari zaidi ya 5 kina wakizimwaga. Ah, sivyo hivyo nao wafanyavyo.
Nasikia harufu ya maharage au ya mumu wako?
Maharage.
Maharage he.
Baba roho yangu.
Goro. Goro.
Ha dada wewe, tabia gani hiyo? Kuingia nyumbani mwa mtu bila kupiga hodi?
Hilo sio kosa langu.
Mimi nimefika hapo nikakuta mlango uko wazi. Nikaona sina haja ya kupiga makelele, niingie tu ndani.
Ata mie mlangoni na uacha wazi kusudi ili mungie upepo litoke hili joto humu ndani. Lakini we wangia tu bila kugonga hodi. Na utaratibu ni kwamba ukiingia nyumbani mwa mtu lazima ugonge hodi. Haja ende kuja nalala ntupu, ungesemaje?
Mimi najua huwezi kukaa utupu kwa sababu hii ni Ramadhani.
Ndiyo ni Ramadhani, lakini mie ndani na hapa naweza lala na nguo ya ndani tu na ila haina shida.
Na wewe sasa unanivunja moyo. Kila siku nikija kwako lawama. Hakuna hata siku moja ninayokuja ikawa afadhali. Hivi ni lini utafurahia ujio wangu kwako?
Sebu furahita siku moja, kwa sababu ujio wewe si wa kheri, wa shari, wanitafutia mie matatizo, na mi hayo matatizo ndio yakatayo.
Basi sawa. Siku ile nilitaka kukuletea iftari, ukasema nisikuletee. Leo nimekuletea vitu hivi hapa upike mwenyewe.
Hasi vile vile ulivyofanya siku ile, punda ni yule yule, tofauti ni mzigo tu. Haya leo kunkuja niuzia
Mimi sijaja kukuuzia, nimekupa tu, au kuna ubaya?
mie sitaki vya kupewa, kwa sababu ukizoea vya kupewa iko siku na wewe utaombwa. Na Waarabu wasema akufazilie ndiye bwanao. Sasa mie nikizoea kuchukua vya kupewa tu, iko siku nitaombwa mie na itakuwa sina budi nitavitoa.
Kwani mimi nikikupa kitu we kuna ubaya jamani?
Tena vibaya sana, si vibaya kidogo, kwa sababu we ni mke wa mtu, na nakwambia siku nyingine ukirudia hizi taarifa zitamfika mumeo. Ehe, na tena hazebumfika kwa umbea, nitamfuata mie mwenyewe mwambie.
Ugoro! Ugoro!
Hey!
Mpite!
Subiri na jamie.
Mambo vipi rafiki yangu?
Safi.
Sasa nataka unipishe humu ndani kidogo na kazi yangu nataka nikaifanye.
Kazi gani hiyo ilo kushinda kufanya kwako au kuifanya sehemu nyingine ukataka uje uifanye humu nyumbani mwangu?
Wewe usitake jitoa fahamu. Hii si nyumba ya geto na kazi za geto hazijua.
Sizijui kwa sababu hazifanywi mwangu.
Sasa utazijua. Mimi nataka unipishe humu ndani na hichi kichupa changu hichi ndenga kichubue, nikishatoka nje au hajui mtu yoyote kama mimi ninachubua. Ah!
Mau katika siku ulonikosea leo tu. Ina maana kuniona hivi mpweke ndo waona kama ni mchafu kiasi hicho? Nikupishe nyumbani mwangu ukavute tembo? Hata siku moja mie sitashirikiana na mtu katika kufanya uchafu. Ingekuwa ni jambo la heri ndekupisha. Lakini unywe tembo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Astaghfirullah.
Hatokea lini wewe na ushehe? Hapa mtaani hueleweki. Hivi nchafu nchafu mjinga nshenzi wahuta bangi leo atakajifanya shehe.
Sawa? Hizo nzana tu. Na ila mimi sikuzuii kunizania. Ila tu nitaka nikwambie, zana ni mbaya na kunzania mtu ni dhambi. Kwa taarifa yako, mimi sijawahi kuvuta hata sigara, wacha bangi.
Sasa sikiliza, niruhusu leo tu, kesho nikija usiniruhusu tena.
Na mimi nitaka uondoke leo tu, kesho ukija uje na jambo lingine la heri. Sitaki uchafu katika nyumba yangu. Ondoka tena, usijepo tena haswa kwenye nyumba yangu kwa mambo hayo.
Wewe kumbe mshenzi, hapa nyumba gani watu wana makasiri? Wewe kwenda mani nimengabishwa kwenye kasiri, nikafanya mambo yangu. Aje humu, anja. Anje yenyewe sije tena. Na sije. Ah.
Yule mawe la ana akili kweli? Atoka huko aje anywe tembo mwangu.
Ama wanichukulia poa sana hapa kwa kuwa sivai kanzu.
Haja mama ndo kafanya nini hivi? Salo! Salo! Vile vitu vyangu ndani ya ndoo mbona havimo?
Usipate tabu, kamvichukua baba. Tunkaa hapo alipoiona tu kanjua mwana jambo. Kanainuka kanaipachuka kantoa, tena mimi sikwambie.
Kavichukua babako eh? Ha basi ngoja. Mkasake alikokote kule.
Marejeo ni kwa Mola, zingatio kwake Jalla.